Wapige sauti safi, watembee mwendo mzuri. Wasiooa lazima waoe, maana Yesu amefika ng'ambo, mambo yanakaa sawa sawa. Haleluya! Mapepo yanachosema kinanikwaza hapo. Shetani anajua, yanasema tunakusihi tupeleke kwenye kundi la nguruwe. Ina maana kuna connection kati ya kundi la nguruwe na huyu mwenye pepo, halafu hayataki kutoka nje ya mipaka ya nchi ile, yanamsihi Yesu asiwatoe nje. Kuna makubaliano kati ya mapepo na mifugo ya nguruwe, na utakuta milango ya kuzimu. Kuna mlango unaitwa choo. Chooni pia mapepo hupitia milango ya kuzimu, lakini maji, bahari ni milango ya kuzimu. Baada ya pepo kuingia kwa nguruwe, nguruwe wanasafiri kupitia mlango wa kuzimu, wanapita baharini. Leo ni siku ya kuona kwamba Yesu ni moto. Akifika kwako, lazima pepo ya ukoo yaondoke, lazima majini yaondoke, maana amefika Mwokozi. Anaitwa Mwokozi, anaitwa Mwokozi. Sema amen. Anaitwa Mwokozi. Hey. Wakaendelea kushangaa ya kwamba nini kinaendelea. Pepo zote zinaelekea kwa nguruwe, lakini nguruwe nao kwa sababu ni mali ya kuzimu zinarudi kuzimu. Kuna vitu na miliki ni mali ya mapepo, ni mali ya kuzimu. Nikwambia jana, zizi lilikuwa linajaa ng'ombe, unakamua maziwa, mnakunywa mpaka mengine mnapikia vyakula. Tulikuwa tuna majina ambayo ni ajabu ajabu, yanahusiana na uwingi wa maziwa nyumbani. Lakini Yesu alipoingia hakuna ng'ombe alibaki, maana ni ng'ombe za mapepo, ni ng'ombe za mizimu, ni ng'ombe za majini. Ziko ng'ombe halali. Yesu anakwenda kukupatia utajiri halali. Yesu anakwenda kukupatia. Yesu ni moto, sema amen. Yesu anakwenda kukubalisha, anaenda kutengeneza. Utaona watu kwenye familia, watoto wengine ni wajanja, lakini kuna mtoto mwingine anakaa tu porini, yeye wala haeleweki, hata ukimpeleka shule wala hailipi, yeye yupo, wenzake ni wajanja, wenda wanajua si hilo. Kuna watu wanawatesa wa Tanzania katika viwango vya hali ya juu. Masaa haya ni masaa ya kuweka siri za shetani peupe, ijulikane Yesu ni Mwokozi, amefungua wengi. Hakuna haja ya kutaabika. Unaona mtu ni kahaba kuliko wote, anafanya ukahaba kupindukia, ni kama vile ametumwa, hawezi kutulia. Majini mahaba yamerushwa hapo, ateseke vya kutosha, wakati wengine wanafaidi maisha, yanabaki na mateso. Yesu anaanza na huyo, anataka abadilishwe, afunguliwe, aweze kuwa salama. Niliwaambia watu kabla Yesu hajarudi lazima kieleweke, itajulikana ya kwamba Yesu ni moto. Popote tunakanyaga ijulikane Yesu ni moto, itatambulika ya kwamba tunaye simba wa kabila ya Yuda. Sema amen. Mateso yakaisha. Jamaa kumbe mtanashati mzuri, akakaa vizuri, akavalishwa nguo safi. Wachungaji wakatazama yule jamaa, wakaona macho yake yanatisha. Yesu macho yake si ya kawaida, ni ya kutisha. Wakakimbia mjini kuambia matajiri wale ya kwamba imekula kwenu, leo kimewaka, leo mageuzi, leo mabadiliko, leo kuna mtu wa ajabu. Nguruwe wote hawapo, wameenda kwenye maji, wameenda baharini. Namna gani? Atatutambua huyo, atatutambua. Wakaja kundi kufika pale kuangalia, macho yanatisha, hawana la kusema. Wakasema tunaomba tu uondoke kwenye mipaka yetu, uondoke, utajiri wetu naisha, tunabaki maskini, tutatia aibu, ondoka. Yesu ni moto. Haleluya, haleluya.
Yesu akifika ng'ambo lazima kukae sawa sawa. Yule jamaa kaona amepata akili, akasema Yesu, nitakufuata mahali pote. Yesu akasema hapana, ingia mjini, kaendelee kupiga injili, waambie Yesu ni moto, waambie Yesu ni moto. Yule jamaa kaingia mjini, akasema Yesu ni Mwokozi, akasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Wachawi waliweka mitego njiani, ilikwama. Walijaribu kuimbilizia njia panda, walishindwa. Walimtafuta usiku, walikuta vichuguu, hawakumuona, maana yuko salama. Yesu akiingia lazima ukae salama. Nafika ile ndoa nyingine, baba na mama wapatani, hakuna amani. Ukikuta ugali wanaokula mpaka unashangaa wako sita, kumbe wawili tu wanakula ugali, sio mchezo. Jamani, ndio hali yenyewe namna gani? Wakila hapo hakuna amani, ni kugombana. Nikasema Yesu akifika ng'ambo lazima kukae sawa sawa. Nikasema hapa siondoke mpaka mambo yakae sawa. Na Elisha kwenda nyumbani. Nilikaa siku ya kwanza hapo, nilikaa siku ya pili, navuta upepo, tunawasiliana na mbingu. Ay, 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 ay. Kikao cha mchungaji na mbinguni ni kituko. Siku ya tatu nikasema sogeeni hapa, ninaye Mwokozi. Haleluya! Wakati naomba, yule mama alikuwa mfupi, akaanza kuongezeka urefu. Anapokuwa mrefu anapinda kama tairi, anakuwa akasema sasa mnaenda leo, sio kesho, sio kesho. Yesu akifika ng'ambo lazima mambo yakae sawa sawa. Mtoto wa darasa la sita alikuwa kila mwezi anaumwa kichwa, amepewa majini manne yakae hapa. Ukoo umeona majini yakae kwa mtoto mmojawapo, yakae kwenye kichwa. Utapeleka zahanati zote mpaka utakwama siku moja. Yenyewe yapo yanakula na kunywa, yanasikia tunavyosema hapa. We huwa hayana kibali cha kubaki. Yesu akaingia hapo. Leo hii mpendo wale jamaa wanaimba kwa Yesu, ni mapasta wako huko mbele mbele huko wanamtumikia Bwana. Iko nguvu ya Bwana ambayo ikiingia lazima ukae sambamba. Tukisema dhambi, shetani anasababisha ufanye dhambi, maana dhambi ni mlango wa ibilisi kutekeleza ya kwake. Anapokupeleka ukosee makosa, ana la kwake shetani ili aishi kwako, afaidi kwako. Neema ya Injili imekuja bure. Leo kubali kuokoka, Yesu atakusamehe.
Amen.
Anasema Waebrania, tuyaangalie sana hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Lakini tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao manabii walinena, halafu kathibitika kwetu sisi na waliosikia, watu wa Masanga na watu wa pale Kenya waliosikia wokovu kathibitika kwao. Akina Pastor Eriki wanaipiga injili kwa ujasiri, maana umethibitika kwao. Jioni ya leo ni jioni njema, karibisha wokovu uthibitike kwako, karibisha wokovu uthibitike kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa majirani zako, kwa ndugu zako. Wokovu unaenda kuthibitika. Sema amen. Karibisha. Mambo lazima kukae sawa, lazima kukae sambamba. Niliposhuka Mtwara pale Masasi, kabla hajafika Mtwara mjini pale katikati, kuna jamaa moja wanajua kufuga majini, hawafugi nguruwe sasa, wanafuga majini moja kwa moja. Yaani hawafugi kondoo, wanafuga majini. Wakati nahubiri, napohubiri kanisa namna hii, jamaa wako nje hapo wanacheza karata, ni kama hawana ibada na ibada, majamaa na kiburi kuliko. Nikasema Yesu yupo, lazima ithibitike. Kumbe mimi nahubiri, wametuma mjumbe, ni binti mzuri mwenye sura, kama najua wenye sura, yeye ana uwezo wa kucheza step vizuri, ni kama ameokoka.
Utafikiri amekuja kanisani kutubu, kumbe ana lake jambo, ametumwa ni mjumbe. Siti yake ya kukaa ni mbele hapo, anashangilia sawasawa ninapohubiri. Ni mjumbe original. Sauti anaimba nyororo, unaweza ukasema watu wa kuchumbia ndio hawa kama na kijana, lakini ni mjumbe hatari mno. Wakati nimemaliza huduma, nimepumzika sasa. Wakati ule mchungaji mwenyeji akawa kanisani naomba, kumbe kikosi cha wazee wa mji ule wamekaa kikao, lengo kanisa lifutwe lisiwepo. Wanafanya vikao kila wakati kuharibu kanisa la Bwana. Na wajumbe wa Yesu tupo, tuko imara kuliko kawaida. Tunapoendelea kutulia hapo, yule binti wakamtuma kaja. Alipokuja akapita sebuleni, akaingia chumbani, amepumzika. Anafika hapo, Yesu alikuwa amempiga kiini macho cha macho asione chochote. Akaona kitanda hakina binadamu. Alitafuta mtu haonekani, tafuta mtu haonekani, tafuta mashuka ya blanketi, yuko wapi? Hayupo.